Na leo tutaangalia kuhusu kumtazama Yesu peke yake. Kumtazama Yesu peke yake. Na tutaangalia katika kitabu cha Yohana. Tutaangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 16. Kitabu cha Yohana sura ya 16, na ni vyema tukaisoma yote. Ni vyema tukaisoma yote Yohana sura ya 16. Tutaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 33. Lakini pointi yetu iko katika kitabu hiki, kwa hiyo tutaisoma yote. Tutaisoma yote hiyo Yohana sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 33. Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 33. Kwa kama unaandika unaweza ukaandika hiyo Yohana 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 33. Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka 33. Biblia inasema hivi, nitasoma taratibu uweze kuelewa maneno haya. Nitasoma taratibu yote alafu nitairudia tena ili tuweze kuitafakari kwa undani kidogo ili tuweze kupata message yetu vizuri. Kwa nitaisoma yote kwanza pasipo kuelezea, and then baadaye tutaanza kuangalia pati moja baada ya nyingine. Kwa hiyo nisikilize tu. Biblia inasema hivi katika Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza. Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Mstari wa pili. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awawaye ya kuwa amtolea Mungu ibada. Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja, saa yaja atakapodhania kila mtu awawaye ya kuwa amtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Mstari wa 4. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Tazama neno hayo Yesu anachosema katika mstari wa 4. Lakini anasema lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Sikuwaambia hayo tangu mwanzo kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Lakini sasa naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Mstari wa 6. Lakini kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Mstari wa 8. Na akishakuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari, atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Mstari wa 10. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. 11. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. 12. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Mstari wa 14. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Mstari wa 15. Na yote aliyo, anasema, na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Mstari wa 17. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Mstari wa 18. Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo, bado kitambo kidogo hatujui asemalo. Mstari wa 19. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaoulizana ya kuwa nalisema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Mstari wa 20. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Huo ni mstari wa 20. Anaendelea kusema, ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kwa furaha. Tazama mstari wa 20, huwa narudia tena. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, lakini ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Tazama jambo hilo. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mstari 21. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Mstari wa 22. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. 23. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa mkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Mstari wa 27. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Mstari wa 28. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni. Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. 29. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Mstari wa 30. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Mstari wa 31. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? 32. Tazama saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Mstari wa 33.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo ni maneno ambayo Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kipindi kifo chake kimekaribia. Kanaongea na wanafunzi wake. Ni maneno mazito sana ya kutafakari. Kwa ukipata muda nyumbani kwako, unaweza kwanza ukawa tafakari maneno hayo. Unaweza ukatafakari maneno hayo. Lakini ukitazama mstari wa 20 katika hiyo Yohana 16 mstari wa 16, 16 mstari wa 26 wa 20, anasema amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Si kwamba hatutapitia huzuni, si kwamba hatutapitia mateso. Ukiangalia katika ule mstari wa 33, Yesu anachoongea sura hiyo hiyo, anasema hayo nimewambia ninyi mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tazama Yesu anachosema, anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Ulimwenguni mnayo dhiki. Hajasema ulimwenguni mnayo furaha, lakini amesema ulimwenguni mnayo dhiki. Katika ulimwengu huu tunayo dhiki. Lakini Yesu anasema jipeni moyo. Lakini ukienda kwenye ule mstari wa 20, the same chapter, sura hiyo hiyo, anasema amini amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kwa furaha. Sio kwamba hatutahuzunishwa, tutahuzunishwa, lakini huzuni yetu itageuzwa, itakuwa furaha. Kumbuka kipindi mwaka wetu unaanza, ule mwezi wa kwanza, Mungu aliachilia neno mwaka huu, mwaka 2021 ni mwaka wa kicheko kwetu. Narudia tena, mwaka huu ni mwaka wa kicheko kwetu. Narudia tena, mwaka huu ni mwaka wa kicheko kwetu. Haijalishi huzuni itakuja kwenye maisha yako, na huzuni hiyo itageuzwa kuwa furaha. Haijalishi majonzi yatakuja kwenye maisha yako, majonzi hayo yatageuzwa kuwa furaha. Haijalishi changamoto gani itapita kwenye ndoa yako, changamoto hiyo itageuzwa kwa furaha. Haijalishi changamoto gani, magonjwa gani utapitia kwenye mwili wako, itageuzwa kwa furaha. Haijalishi changamoto gani umepitia kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, Yesu anasema na hiyo huzuni yenu itageuzwa kwa furaha. Huu ni mwaka wa kicheko. Weka mkono wako kwenye kifua, sema huu ni mwaka wangu wa kicheko. Huu ni mwaka wangu wa kicheko. Huu ni mwaka wangu wa kicheko. Huzuni yangu itageuzwa kwa furaha. Sasa na neno la Bwana katika Yohana 16 mstari wa 20 kwamba huzuni zangu zote zitageuzwa kwa furaha. Huzuni zangu zote zitageuzwa kuwa furaha. Tazama neno hilo. Lakini huzuni yenu itageuka kwa furaha. Lakini huzuni yenu itageuka kwa furaha. Mama, umeumizwa moyo kwa changamoto yoyote ambayo dunia sasa inapitia. Umeumizwa moyo kwa changamoto yoyote ambayo sasa dunia inapitia. Umeumizwa moyo kwa uchumi ambao unavurugika, ulivyovurugika kwa familia yako, kwenye taifa au kwenye dunia na kadhalika. Unaumwa kwa muda mrefu. Ndoa imekuwa ni moto. Biashara unaona mambo hayaendi. Ni kijana umetafuta kazi kwa muda mrefu, hujaona mpenyo bado.
Huzuni imetanda kwenye maisha yako na huoni nuru kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie jambo moja. Bwana Yesu anasema katika hiyo Yohana 16 mstari wa 20, na huzuni zenu zitageuzwa kwa furaha. Na huzuni yenu itageuzwa kwa furaha. Ndicho Bwana Yesu anachosema. Anasema mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuzwa kwa furaha. Mama, tamka kwa ujasiri mkubwa, sema mwaka huu ni mwaka wangu wa kicheko, na huzuni zangu zote zitageuka kwa furaha. Tutamtazama Bwana Yesu tu. Yeye ndio mwanzilishi wa imani yetu na yeye ndio atakayemaliza. Haijalishi ni changamoto gani tutakayopitia, yeye Yesu ni furaha yetu. Yeye Yesu ni kimbilio letu. Yesu ni tegemeo letu. Yesu ni msaada wetu. Tutang'ang'ania hapo hapo kwa Kristo Bwana Yesu. Haijalishi nini duniani kitatokea, msaada wetu na kimbilio letu ni kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ni kimbilio letu. Yeye ni msaada wetu. Yeye ni tegemeo letu. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na ni mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na ni mwisho. Na ile kazi aliyoanzisha ndani ya mioyo yetu, ameahidi ataimaliza. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni Simba wa kabila la Yuda. Anasema katika ile Zaburi 125 mstari wa kwanza, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Haijalishi nini duniani kinatokea katika dunia hii, haijalishi ni nini kinatokea katika nchi hii, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Haijalishi nini kinatokea, haijalishi duniani nini kinatokea, iwe ni magonjwa, iwe ni uchumi kuvurugika, iwe ni hofu imetanda kila mahali, iwe ni tetesi za vita au vita kila mahali, ni chochote ambacho kinatokea duniani, wamtumainio Bwana, wale wanaomtazama Kristo ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Ndio maana watu naimba, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima, milele daima, daima, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana, wale wanaomtazama Kristo Bwana Yesu, hawatatikisika milele daima. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na kanisa langu nimelijenga juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kumbuka jambo hili moja. Sasa tupo katika siku za mwisho. Sasa tupo katika siku za mwisho. Tupo katika siku za mwisho. Biblia inasema siku za mwisho ni siku za hatari. Siku za mwisho ni siku za hatari. Siku za mwisho ni siku za hatari, ambayo katika siku hizo mambo mengi sana yatatokea. Na sasa sisi tupo katika siku za mwisho. Sisi tupo katika siku za mwisho. Ni siku ambazo ni siku za hatari. Ndio maana Yesu aliahidi, anasema na siku za mwisho nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Maana alifahamu nyakati hizi bila Roho Mtakatifu tutaweza. Kama haukusikiliza ule usiku wa maombi wa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2021 mwaka huu, tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2021, niliongea vitu vizito sana ambavyo sidhani kama watu waliweza kuelewa nilikuwa naongelea nini. Lakini kama hujasikiliza maombi hayo na somo hilo ambalo tulijifunza siku hiyo, unaweza ukaenda ukatafuta somo hilo ambalo ilikuwa tarehe 19 mwezi wa pili. Nilikuwa nafundisha kuhusu siku za mwisho na nikaongelea mambo mengi ambayo hata mambo ambayo yanatokea sasa hivi. Mambo mengi ambayo naona yanatokea sasa hivi kwenye dunia hii na nchi yetu na kadhalika. Unaweza kuona nikanaongelea magonjwa yanavyotokea duniani. Unaweza kuona na vifo na kadhalika.
Ni vitu vya kawaida, sio vya kushangaza, haviwezi kutushangaza kwa sababu Biblia imeshatuambia katika ile Yohana 16:33 kwamba duniani mnayo dhiki. Duniani mnayo dhiki. Na Biblia imeshatuambia kwamba nyakati za mwisho tulisoma katika ile Yohana Mathayo 24. Kwa nisome tena kidogo. Somo letu tunaangalia kuhusu kumtazama Yesu. Katika nyakati hizi ni muhimu sana kumtazama Yesu. Kwa hiyo nitaongelea kidogo kwa wale ambao hawakuweza kusikiliza lile somo la tulijifunza tarehe 19 mwezi wa pili. Okay. Ngoja tuangalie hapa kidogo kuhusu nyakati za mwisho. Ukisoma katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 6. Mathayo 24 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Tazama Yesu anachosema. Anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Maneno ya Yesu yalikuwa very straight. Ametuambia sasa kwamba tazama, mtasikia habari za vita, tetesi za vita. Anasema angalieni msitishwe na hayo. Na mimi leo ninasema neno hilo hilo kama Yesu alivyosema, mtasikia habari za vita, tetesi za vita, matetemeko na kadhalika, vifo na kadhalika, magonjwa na kadhalika, lakini msitishwe na hayo. Hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Ndicho Yesu alichokuwa anasema. Tazama, ngoja nikufikirishe afu uweze kuelewa hichi ninachoongea. Kwenye kizazi hiki ambacho tunaishi, tumeona vitu vingi vikitokea. Kwenye kizazi hiki ambacho sisi tunaishi, tumeona vitu vingi vikitokea. Tazama, Biblia inasema hivi: nanyi mtasikia habari za vita, mtasikia habari za vita na tetesi za vita. Tazama, kwenye kizazi hiki ambacho sisi tunaishi, tumeona karibia vita nyingi mno tofauti na kizazi kingine ambacho kimewahi kuona. Tumeona vita nyingi sana tofauti na kizazi kingine ambacho kimewahi kuona. Ngoja nikufikirishe. Mwaka 1905 mpaka 1907 ilitokea vita ya kwanza ya dunia. Mwaka 1905 mpaka 1907 ilitokea vita ya kwanza ya dunia. Kumbuka jambo hili, ngoja nikuonyeshe jambo hili uelewe. Na kuna watu ambao walipigana vita hiyo na leo bado wapo wanaishi. Wazee hao waliopigana kwenye vita hiyo, baadhi wapo wanaishi leo hii. Hiyo ni vita ya kwanza tumeona. Vita ya pili ambayo ni vita ya pili ya dunia tumeona mwaka 1939 mpaka 1945. Kwenye kizazi hiki tumeona, na wengine waliopigana vita hiyo bado wapo. Ni wachache, wa vita ya kwanza wa dunia ni wachache, na vita ya pili wa dunia ni wachache, lakini bado wapo. Mwaka 1948 Israeli ikapokea uhuru, ambao walioshuhudia tukio hilo, walioshuhudia hilo tukio bado wapo. Kwenye kizazi hiki tunaona ni mambo mengi ambayo yametokea kizazi hiki kikiwa kimeona. Tanzania mfano, ukichukulia mfano Tanzania imepigana vita ya Uganda mwaka 1978, 79 imepigana vita nchi ya Tanzania na nchi nyingine tu. Marekani ilikuwa inapigana vita na Iraq na Afghanistan juzi tu. Kwa hiyo Yesu anasema mtasikia habari za vita na tetesi za vita, lakini msitishwe na hayo. Kumbuka jambo hili, tunavyoongelea vita sio watu wanaishi. Tunapoongelea vita maana yake watu wanakufa. Ndicho Yesu alichokuwa anaongelea. Unaposikia vita sio kwamba watu unaona watu wanaishi. No. Kwenye vita maana yake watu wanapungua duniani. So unaweza ukatazama hicho kitu. Unaweza ukatazama hicho kitu. Kwa tumeona mwaka 1995 mpaka 1997 watu wanapuputika wanakufa kwenye vita. 39 mpaka 45 tumeona watu wanapuputika.
Tumeona Tanzania ilivyoenda kupigana na Uganda. Uliona watu walivyokuwa wanapuputika. Unaweza kuona kwenye vita za namna hiyo uchumi unavyosheki, uchumi wa nchi, uchumi wa dunia unavyotikisika, maisha ya watu yanavyotikisika, amani inavyotoweka. Lakini na hizi vita zinakuwa advanced pia. Lakini Yesu anasema mtakapoona hayo msitishwe na hayo, huo mwisho bado. Okay, ngoja tuendelee mbele kidogo. Nilifundisha ile tarehe 19 mwezi wa pili, unaweza ukaenda ukapitia na narudia tu kidogo. Mstari wa 9, mstari wa 8, Yesu anasema hayo yote ndio mwanzo wa utungu. Maana tunayoyaona sasa ni mwanzo tu wa utungu, lakini ule mwisho bado. Okay, mstari wa 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki. Wakati huo ninyi wa Kristo mtasalitiwa ili mpate dhiki, nao watawaua. Watawaua. Tazama jambo hilo. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa jina langu. Naongelea ninyi wa Kristo. Mtasalitiwa ninyi mpate dhiki. Ndio maana unaweza kuona kuna watu ambao kazini wanachukiwa kwa sababu ni wa Kristo, kwa sababu wamempokea Yesu. Kuna watu wanachukiwa na familia zao kwa sababu wamempokea Yesu. Watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa unaona hapo anaongelea na Wayahudi pia. Dunia nzima itasimama kwa ajili yao. Watachukiwa pia. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Katika kizazi hiki watu watachukiana, watasalitiana. Tunapoongelea chuki, kazini itakuwa ni chuki. Kazini, kuanzia nafasi za juu za kimataifa mpaka za chini ni chuki tu. Watu wanauana wao kwa wao. Chuki kila mahali. Usaliti kila mahali. Ndicho Yesu anachosema katika mstari wa 10, Mathayo 24 mstari wa 10. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana. Unaweza kuona hicho kitu? Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Hii ni silaha ya adui katika siku hizi za mwisho, uongo. Manabii wengi wa uongo watatokea katika siku hizi za mwisho na watadanganya watu wengi, watawadanganya watu wengi. Watu wataacha kumhubiri Kristo, watahubiri mambo ya mwilini, watahubiri mambo yao. Kristo atakuwa namba moja kwao tena, bali mambo ya dunia yatakuwa namba moja kwao kwenye kizazi hiki, kwenye nyakati hizi. Yesu anatuonya, anasema manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Unaweza ukajiuliza, tufanye nini ili tuweze kupona katika uongo wa namna hii? Ni kumtazama Yesu peke yake na kulishika neno lake peke yake. Mpendwa, katika kizazi hiki ili uwe safe, mtazame Yesu peke yake. Shika neno la Mungu. Soma neno la Mungu mwenyewe. Jifunze neno la Mungu mwenyewe. Soma neno la Mungu. Nimekuwa nikiimba jambo hili miaka yote. Naimba kila siku, soma neno la Mungu, soma neno la Mungu, soma neno la Mungu mwenyewe. Tukaanza na program ya mstari wa wiki, soma neno la Mungu mwenyewe. Why? Ni siku za mwisho, ni siku za uongo ambao wengi watatokea na kudanganya wengi.
Hawatakupointi kwa Yesu, watakupointi kwa mtu. Hawatakuonyesha Jesus is the savior, watakuonyesha somebody is the savior. Hawatakuonyesha Yesu ni mkombozi, watakuonyesha kuna mtu fulani ni mkombozi. Hawatakuonyesha Yesu Kristo ni mponyaji, watakuonyesha mtu fulani ni mponyaji. Hawatakuonyesha Yesu Kristo ni kimbilio, watakuonyesha mtu fulani ni kimbilio. Hawatakuonyesha Yesu Kristo ni amani, watakuonyesha mtu fulani ni amani. Hawatakuonyesha Yesu Kristo ni tegemeo, watakuonyesha mtu fulani ni tegemeo. Kwa tutaacha kumtegemea Yesu and then tutaanza kutegemea watu na kutegemea vitu. Ndio maana tangu mwaka huu uanze tumeanza kujifunza somo linaloitwa faida za kumtegemea Bwana. Wengi hawakuelewa kwa nini nafundisha faida za kumtegemea Bwana katika mwaka huu ulivyoanza kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu, na bado hilo somo linaendelea. Wengi hawakuelewa kwa nini Roho Mtakatifu ameniongoza tujifunze kuhusu kumtegemea Bwana. Kwa nini? And then mwanzoni tu nikawa naongelea kuhusu tusimtegemee mwanadamu, mambo ambayo Mungu amesema tusitegemee. Namba moja nikasema ni mali. Namba mbili Mungu amesema tusitegemee wanadamu. Namba tatu Mungu amesema tusitegemee akili zetu. Nikawa naongelea Mungu amesema tusitegemee wanadamu. Kipindi naongelea Mungu amesema tusitegemee wanadamu, watu hawakuelewa naongelea nini. Kuna watu wanafikiri nchi hii iliwe na amani, mwanadamu ataleta amani. No, no, no. Mwanadamu hawezi kuleta amani katika nchi hii. Niko naongelea jambo hilo. Kuna watu wanafikiri labda mume ndo ataleta amani kwenye ndoa yako, au mke ataleta amani kwenye ndoa yako, au mtu fulani ataleta amani kwenye ndoa yako. No, no, no. Only Jesus can do that. Ni Yesu tu anaweza kufanya hilo jambo. Juzi tu hilo somo bado halijaisha, faida za kumtegemea Bwana, ambayo tunaendelea nalo. Kama hujalisoma hilo somo, nenda kwenye page yetu ya Instagram ya Holy Spirit Connect, anza kupitia hilo somo kuanzia siku ya kwanza, sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho, faida za kumtegemea Bwana. Nikaongelea jambo hili, kama tukimtegemea mwanadamu afanye 1 2 3 4 5, huyo mwanadamu akiondoka, mioyo yetu itajeruhiwa, itajeruhiwa. Juzi nilikuwa naongea jambo hilo. Ni miezi mitatu naimba hicho kitu. Toka mwezi wa kwanza nimeimba hicho kitu, mwezi wa pili nimeimba hicho kitu, mpaka mwezi huu wa tatu tunaendelea kujifunza faida za kumtegemea Bwana. Nikasema hata wengine wameumizwa kwenye mahusiano yao, kwani walitegemea mume ampe amani, mume amfanikishe kwenye jambo fulani, and then ikawa vice versa. Nikaongelea kwa nini Mungu amesema tusimtegemee mwanadamu. Pointi ya kwanza nikasema kwa sababu mwanadamu pumzi yake huondoka, maana mwanadamu anakufa. Mume anaweza kufa, kiongozi anaweza kufa, fulani anaweza kufa na kadhalika, lakini amani yetu, msaada wetu uko kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tuko tunajifunza kuhusu faida za kumtegemea Bwana, faida za kumtegemea Bwana, faida za kumtegemea Bwana, faida za kumtazama Yesu peke yake katika kizazi hiki, katika siku hizi za hatari. Mshike Yesu, mshike Yesu. Mama yangu, unataka kuwa na amani kwenye maisha yako, mtazame Yesu. Ayubu anatuambia katika Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo hapo hayo mema yatakapokuijia. Mjue sana Mungu katika siku hizi za mwisho. Watatokea manabii wengi wa uongo na wengi watadanganywa. Ni nani atakayetuambia kweli? Ni nani atakayetuambia kweli? Soma neno la Mungu mwenyewe. Soma neno la Mungu mwenyewe. Fundisha watoto wako neno la Mungu. Fundisha neno la Mungu watoto wako. Simama katika maombi, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya future yako, omba kwa ajili ya nchi yako.
Ni nyakati za hatari. Tarehe 19 mwezi wa pili nikanaongea jambo hili, na watu walikuwa hawaelewi kwa nini naongea. Nikasema hakuna television ambayo utaiangalia ambayo utasikia the good news, ambayo utasikia habari njema. Kila redio utakayowasha utasikia tu habari za kupasua moyo. Kila TV utakayofungua utasikia tu habari za kukupasua moyo. Kila habari utakayofungua ni habari ya kukupasua moyo, ni habari ya kukuchanganya, ni habari ya kuruhusu maroho machafu yaingie kwenye ufahamu wako. Kila habari ukiwasha, ukisikiza redio hii unasikia vifo tu. Ukiwasha huko unasikia usaliti tu. Ukiwasha unasikia chuki tu. Ukienda kwenye mitandao ni chuki tu, kusalitiana, chuki tu, huyu anamlaumu huyu, chuki huyu kila mtu ni chuki tu. Hakuna sehemu ambayo unafungua unasikia habari njema. Ni kwenye neno la Mungu tu, ni kwenye Biblia tu unafungua unakutana na habari njema. Unafungua tu unasikia, unakutana na neno ambalo Yesu anakuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu amwaminie. Ni kwenye neno la Mungu tu unasikia Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Sehemu nyingine ukifungua, habari za kusikitisha, ni habari za kusikitisha. Katika nyakati hizi za mwisho, tumtazame Yesu. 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 Katika nyakati hizi za mwisho, ni Yesu tu wa kumtazama. Ni Yesu tu wa kumtazama. Ngoja tuangalie Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3. Tuanze mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Tazama neno hilo. Unaweza kuona katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa pili. Unaweza kutazama huo mstari wa pili anachosema. Anasema katika hizi siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hakuna mtu anayempenda mwingine. Hakuna mtu anayempenda mwingine kwenye familia. Kila mtu ana mambo yake. Hakuna mtu anayempenda mwingine. No love. Usije ukafikiri kazini kwako anakupenda sana. No, be careful. Uwe makini. Usifikirie wafanya biashara wenzako wanakupenda sana. No. Uwe makini. Why? Katika siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Lakini anaendelea kusema wenye kupenda fedha. Wenye kupenda fedha. Katika siku za mwisho. Tunapoongelea wenye kupenda fedha maana yake nini? Maana yake wenye kupenda fedha kuliko utu. Mtu yuko radhi auwe kwa sababu ya fedha. Mtu yuko radhi afanye chochote kwa sababu ya fedha. Kwa sababu ya fedha. Kwa sababu ya fedha. Kwa sababu ya fedha. Ndio maana unaweza kuona hata makazini watu wanachofanyiana. Mwenzako anakuomba ruhusa tu aende kusoma, lakini utakavyokuwekea kizingiti hujawahi kuona. Unasema mimi nitajilipia, nitajilipia. Sio kwamba nyinyi mtanilipia. No, nitajilipia. Lakini utakavyoona ona hizo block, utakavyo kublock, anavyokuzuia, anavyoweka obstacle, mpaka unashangaa. Mama, usishangae. Hizi ni nyakati za mwisho.
Barua yako imetoka wizarani ya kupandishwa cheo. Inakuja mtu anaificha barua yako. Miezi 6 hujui nini kinachoendelea. Ukikutana naye anakuchekea, anatabasamu. Unafikiri anakupenda? No mama, be careful. Usifikiri wanakupenda. Katika siku hizi za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Anakuchekea kwa macho, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali. Anatamani ufe, anatamani ufukuzwe kazi. Barua imetoka wizarani, anaificha barua yako. Na wewe umeokoka, unaenda kazini, unajua kila mtu anakupenda, kila mtu anakupenda. No, anayekupenda ni Yesu tu. Anayekupenda ni Yesu tu. Yesu ndio mwenye upendo wa kweli. Anakupenda mama yangu, anakupenda baba yangu. Mtazame Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo wa Nazareti, mtazame yeye. Watoto wako, point, wamtazame Yesu peke yake. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa pale msalabani, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, yuko mkono wa kuume wa Baba. Waonyeshe wamtazame huyo, waonyeshe wamtazame huyo, wamtazame Yesu, wamtazame Yesu, wamtazame Yesu, wamtazame Yesu. Katika siku hizi za mwisho, tarehe 19 mwezi wa pili nikaongea, mtu anatengeneza dawa feki. Mtu anakuta na kiwanda feki, anatengeneza dawa, anatengeneza panado feki, anatengeneza flajili feki, anatengeneza metakelfin feki, anatengeneza glucose feki, anatengeneza kila kitu feki. Unaenda dukani kwenye pharmacy, unaenda kwenye dispensary, unaenda hospitalini, unaenda naomba dawa ya malaria, wanakupa dawa feki. Unafikiri wanakupenda? Mtu yuko radhi atengeneze sumu alishe watu ili apate fedha. Mtu yuko radhi atengeneze kitu moja mbili tatu auzie watu, awape watu ili apate fedha. Katika siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Unaona familia hazina amani. Unajua kwa nini familia hazina amani nowadays? Kwa sababu kila mtu anajipenda mwenyewe. Wenye kupenda fedha, hakuna mwenye kumjali mwingine katika siku hizi za mwisho. Paulo anatuambia katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2, watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Anaendelea mbele, anasema wenye kujisifu. Ni watu wanaopenda sifa. Ni wao kila kitu ndio wamefanya, sio Mungu amefanya. Kila kitu wao ndio wamefanya. Wao ndio wamefanya. Bila yeye hakuna chochote kisingewezekana. Sio kwamba bila Yesu hakuna chochote, no, bila yeye. Wenye kiburi kwenye kizazi hiki, wenye kutukana katika siku za mwisho, watu watakuwa wenye kutukana, wasio na staha, wasiotii wazazi wao. Kwa kizazi hiki, wasio na shukrani katika siku za mwisho. Siku za, ndio maana ametumia neno za mwisho, last days, sio moja, last days, siku za mwisho, sio siku ya mwisho, siku za ni nyingi. Na sasa tupo kwenye siku za mwisho. Sasa watu watakuwa wasio kwenye kutii wazazi. Unashangaa watoto wanachowafanyia wazazi wao, mpaka unashangaa. Paulo anaendelea kwenye mstari huo wa pili, anasema wasio na shukrani katika kizazi hiki, katika siku hizi za mwisho.
Mwanadamu atamfanyie nini? Hata shukuru hata kidogo. Fanya tu jema, nenda zako. Usitegemee watakuja kukushukuru. No. Wataona mabaya yako tu. Mema yako hawatayaona. Kwenye siku hizi za mwisho. Wasiopenda wa kwao, mstari wa 3 huo. Wasiopenda wa kwao. Wasiopenda wa kwao. Ndio maana unaona familia nao hazipendani. Kwa nini? Ni siku za mwisho. Watu walikuwa wasiopenda wa kwao. Anaendelea kusema wasiotaka kufanya suruhu. Wasiotaka kufanya nini? Suruhu. Ndio wasiotaka kufanya suruhu. Ukimuumiza moyo, hataki kukaa chini, hataki kuachilia. Kila siku ataimba mabaya yako tu. Anaendelea mbele anasema wasingiziaji. Katika hizi siku za mwisho watatokea watu watakuwa wenye kusingizia ambavyo hujawahi kuona. Hata wewe unanisikiliza sasa, ni mambo mengi mno umesingiziwa sasa. Ngoja nikwambie jambo moja. Naongea haya ili tukumbuke yale maneno Yesu ambayo amesema katika Mathayo 24 mstari wa 6 kwamba msitishwe na hayo. Naongea naonyesha haya ili kwamba neno langu la mwisho ni kwamba msitishwe na hayo. Utakapoona haya yote yanatokea, Biblia inasema msitishwe na hayo, hayana budi kutokea. Ukiona wanakusingizia kazini, unasingiziwa kwenye ndoa yako, unasingiziwa kwenye familia yako, kila mahali unasingiziwa na kadhalika, usitishwe, hayana budi kutokea. Ukiona amemfanyia mtu jambo jema hajakushukuru, usishangae. Ukiona unachukiwa bila sababu, usishangae. Ukiona watu wanakufanyia jambo lolote lile kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya mali, usishangae. Anaendelea kusema wasiojizuia. Siku za mwisho tokea watu wasiojizuia. Anaendelea mbele anasema wakali. Unatokea watu watakuwa watu wakali, mtu simguse mambo yake. Ukigusa tu sehemu utaona atakavyowaka kwenye siku hizi za mwisho. Kwa ukiona kazini mtu ukimgusa tu usishangae. Biblia imetuambia watu hao watatokea katika siku hizi za mwisho. Watakuwa watu wasiopenda mema. Wasiopenda mema. Wa mstari wa 3. Timotheo wala kwa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 3. Wasiopenda mema, wasaliti. Usaliti kila mahali, usaliti kila mahali, usaliti. Tuko kusalitiana kila mahali. Wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao ujiepushe nao. Tazama Biblia inachotuambia, hao ujiepushe nao. Ni Paulo alikuwa anamwambia Timotheo sasa kwamba hao ujiepushe nao katika siku hizi za mwisho. Watatokea watu wa aina hiyo. Kwa tusitishwe nao, lakini neno la mwisho, watu wa aina hiyo, Biblia imesema tujiepushe nao. Hao mjiepushe nao. Okay. Kwa hiyo ni nyakati ambazo tunamhitaji Yesu kuliko tunavyoweza kufikiri. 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 Tunamhitaji Yesu. Mama yangu, tunamhitaji Yesu. Hatuhitaji mwanadamu atusaidie, no. Tunamhitaji Yesu. Tunamhitaji Yesu. Tunamhitaji Yesu. Uzima wetu upo katika Yesu. Kimbilio letu lipo katika Yesu. Ndio maana tunaendelea kujifunza lile somo, faida za kumtegemea Bwana. Waliokuwa rohoni walielewa kwa nini miezi mitatu tumekuwa tukijifunza somo hilo. Wanaelewa waliokuwa rohoni, wanaelewa kwa nini tulikuwa tunajifunza somo hilo. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Tutaona rangi za kila aina katika siku hizi za mwisho. Lakini hayo yote yatakayotokea yasitutishe. Yasitutishe. Na mengi zaidi yatatokea kuliko haya ambayo tumeyaona. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Ngoja nikufikirishe jambo, unaweza kuelewa. Hebu fikiri watu walioishi mwaka 1905 and then wakaishi mwaka 1939. Tazama, ndani ya msimu mmoja, ndani ya muda mfupi, wamepigana vita mbili kubwa za dunia. Unaweza ukatazama hicho kitu. Ndani ya muda mfupi, vita mbili za dunia ndani ya muda mfupi. Ukihesabu magonjwa yaliyotokea hapo kuanzia mwaka 1945 mpaka sasa, it's amazing, unashangaa. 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 Sasa waliokuwa wanaishi kwenye kizazi hicho, mambo kipindi haya yanatokea, wao wasemeje? Na bado wengine wapo sasa wachache. Wameona mambo mengi yakitokea. Tutakuwaje safe kama tusipomtazama Yesu? Ni Yesu tu wa kumtazama. Ni Yesu tu wa kumtazama. Kama upo unanisikiliza sasa, upo unanisikiliza sasa na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza sasa na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako sasa hivi. Upo sasa hivi unanisikiliza. Ni nyakati za hatari mama yangu, baba yangu, ni nyakati za hatari ambazo tupo. Ni siku za mwisho. Tutaona mambo mengi ya kila aina yakitokea katika siku hizi za mwisho. Sio siku ya, ni siku za, ni nyingi. Utaona uchumi wa dunia ukiporomoka, amani ikitoweka duniani, usaliti ambao hujawahi kuonekana. Utaona watu watakapokuwa wanajiua kwa sababu ya depression, kwa sababu hakuna sehemu watakuwa wanapendwa. Watu watakuwa wanakimbia kutafuta love. Watu wanatafuta kupendwa. Watu wakikosa kupendwa, watu watakuwa wanajiua wenyewe. Kwenye kizazi hiki utaona hicho kitu. Utaona roho za mauti zikitembea hujawahi kuona kwenye kizazi hiki. Ndio maana unaona shetani anatafuta watu, anaua watu kabla hata hawajatubu, kabla hawajampokea Yesu. Unaweza ukatazama hicho kitu. Mambo mengi yatatokea. Pepo la stress na depression litafanya kazi kwenye kizazi hiki hujawahi kuona. Kwenye siku za mwisho, pepo, roho mauti, roho ya depression na stress, roho ya uongo zitafanya kazi ambavyo hujawahi kuona. Kwa sababu shetani atakuwa anatisha watu kufa, stress, depression, kwa sababu kutakuwa hakuna upendo. Upendo utakuwa umepoa. Biblia inasema na siku za mwisho upendo utapoa. Kwa nini? Maasi kuongezeka. Watu watakuwa na wana wao kwa wao. Watu watakuwa wenye kusalitiana, wenye kutendeana maovu. Mtu unamsaidia, unamweka kazini kwenye position fulani, umemweka huyo, anakuja kukusaliti na kutoa hapo. Kwa watu watakuwa wenye kuumizwa mioyo. Utakuwa unakimbilia labda upendo utatoka kwa mume wangu. Unafika unakimbilia kwa mume wako, mume wako anafanya mambo ya ajabu, amekusaliti. Unafikiri labda watoto wako watakupa amani. Unaona huku Biblia imetuambia katika hiyo Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3, anasema watoto wasiotii wazazi wao. Unafika kwa watoto, watoto wanakuumiza moyo, unakosa mahali pa kukimbilia. Kwa watu watakuwa ni kwenye kuumizwa mioyo. Watu watakuwa wanatafuta Kupendwa, wanatafuta kupendwa. Watu watakuwa wanatafuta maneno ya faraja, kuambiwa tu nakupenda, kuambiwa tu neno hilo nakupenda, mtu ili moyo wake uwe na amani. Watu watakuwa wanatafuta tu mahali kuambiwa neno pole pole pole, na hawataiona hiyo faraja. Ni kwa Yesu tu, ni kwa Yesu tu. Upo sasa hivi unanisikiliza, umeishi maisha ya dhambi, umeishi maisha ya kuwategemea wanadamu, umeishi maisha ya kutegemea miungu na waganga wa kienyeji na wachawi na kadhalika. Upo sasa hivi unanisikiliza sasa hivi, umeishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu. Upo unanisikiliza mama yangu, upo unanisikiliza sasa, nakwambia Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Na hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakayokuja. Hatujui siku wala saa, hatujui siku wala saa. Yesu anarudi. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura 20 na 21 na 22, anasema na hao ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima, nikatazama wamekusanywa na kutupwa katika jehanamu ya moto. Wale ambao hawamjui Kristo, ambao wamemkataa Kristo, ambao majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha uzima, watachukuliwa na kutupwa katika jehanamu iwakayo moto na kiberiti. Hukumu inakuja. Lakini sasa ni wakati wa neema. Sasa ni wakati wa neema. Sasa ni wakati wa neema. Yesu anakuambia kwa sauti ya upole, mama yangu. Yesu anakuambia kwa sauti ya upole, baba yangu, tubu. Tubu sasa. Tubu sasa, umpokee Yesu. Ukisoma Yohana 14, ukisoma Yohana 14 pale, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi mbinguni isipokuwa amemwamini Kristo. Isipokuwa amemwamini Kristo. Huwezi ukaingia getini mbinguni pasipokuwa umemwamini Kristo. Ukitaka kwenda mbinguni unatakiwa umwamini Kristo. Dini haikupeleki mbinguni. Dini zimeanzishwa na wanadamu. Yesu hakuja kuanzisha dini. Yesu alikuja kuonyesha njia. Akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa mimi, isipokuwa kwa njia ya mimi. Yesu ni lango la mbinguni. Yesu ni lango la mbinguni. Mtu hawezi kuingia katika mbingu hiyo ambayo njia zake ni dhahabu. Njia zake ni dhahabu. Ni mji uliojengwa kwa misingi 12. Ni mji uliojengwa una milango 12. Hauna taa, hauna jua, bali mwana kondoo ni nuru ya huo mji. Unataka kwenda kwenye hiyo mbingu. Unataka siku Yesu atakapokuja umlaki mawinguni. Unataka siku parapanda itakapopigwa umlaki Yesu mawinguni pamoja na wale wamwaminio. Lazima utubu. Lazima utubu na kuacha njia zako mbaya. Na kuacha njia zako mbaya. Ni Yesu tu ndio tegemeo letu. Ni Yesu tu wa kumtazama katika siku hizi za mwisho. Ni Yesu tu wa kumtazama katika siku za mwisho. Ni Yesu tu wa kumtazama katika siku za mwisho. Ni Yesu tu wa kumtazama katika siku za mwisho. Ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Upo sasa, piga magoti hapo ulipo, unayetaka kumpokea Yesu sasa. Umekuwa ukirudi dhambini siku zote, na ambaye umekuwa ukirudi dhambini siku zote. Umekuwa ukirudi dhambini siku zote. Unatenda dhambi kila siku. Unatubu, unarudi nyuma tena. Piga magoti hapo ulipo. Afu weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Afu mkono wako wa kushoto nyosha juu. Simu yako weka chini au weka sehemu yoyote. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Piga magoti hapo ulipo. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Afu mkono wako wa kushoto nyosha juu. Ukimaanisha Yesu, nimesurrender na kuhitaji Bwana Yesu. Nakuhitaji Bwana Yesu. Nakuhitaji Bwana Yesu. Nakuhitaji Bwana Yesu. Alafu utafuata sala hii.
Ambaye unataka kumpokea Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiangalie dini. Sihubiri dini hapa. Namhubiri Yesu. Sihubiri dini hapa, nahubiri watu kwenda mbinguni. Ninamhubiri Yesu, nahubiri watu kwenda mbinguni. Nahubiri watu kwenda mbinguni. Nahubiri watu kwenda mbinguni. Sihubiri habari za dini. I preach about Jesus. Nahubiri kuhusu habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nahubiri habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nahubiri habari za huyo Yesu Kristo wa Nazareti. Nahubiri habari za huyo Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, damu yake ikamwagika kwa ajili ya wengi. Nahubiri habari za huyo Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Ninahubiri habari zake. Ninatangaza habari zake. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Na andika jina langu. Na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unisamehe makosa yangu yote. Unioshe kwa damu yako. Unioshe kwa damu yako. Unitakase kwa damu yako. Unitakase kwa damu yako. Niwe safi. Niwe safi. Niwe safi. Niwe safi. Niwe safi. Niwe safi. Bwana Yesu, nijaze na Roho wako Mtakatifu. Unijaze na Roho wako Mtakatifu. Unijaze na Roho wako Mtakatifu. Nipe nguvu ya kuishinda dhambi. Nipe nguvu ya kuishinda dhambi. Na dhambi isinishinde tena. Na dhambi isinishinde tena. Dhambi isinishinde tena. Dhambi isinishinde tena. Dhambi isinishinde tena. Nisirudi nyuma tena Bwana Yesu. Nisirudi dhambini tena Bwana Yesu. Nikafurahie wokovu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu akubariki sana kwa kumpokea Bwana Yesu. Mungu akubariki sana kwa kumpokea Bwana Yesu. Sasa wewe ni mwanafamilia wa watu ambao wanaenda mbinguni. Umeokoka, wewe ni mtoto wake sasa. Umezaliwa mara pili leo. Wewe ni mtoto wake sasa. Jipongeze hapo nyumbani ulipo, jipongeze kwa kumpokea Bwana Yesu. Ni jambo jema. Hata Yesu akija leo, utaenda mbinguni. Utaenda mbinguni kwa sababu umempokea yeye na kumtumaini yeye, umefanyika kiumbe kipya. Na sasa mbingu inashangilia, malaika mbinguni wanashangilia. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja anapotubu, mbingu inashangilia. Malaika mbinguni wanashangilia. Sasa mbingu inashangilia kwa ajili yako. Wewe ulipotubu dhambi zako, mbingu inashangilia kwa ajili yako. Kwa Mungu akubariki sana kwa kumpokea Bwana Yesu. Utafute kanisa ambalo wanamwabudu Kristo, uende ukasali. Nunua Biblia, uwe unasoma, Unahudhuria ibada, jitahidi kumshika Bwana Yesu, usimwache. Ni muhimu sana kumshika Bwana Yesu. Tena katika siku hizi za mwisho ni muhimu sana kumshika Bwana Yesu. Ukimshika Bwana Yesu, neno la Zaburi 125 mstari wa kwanza, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele, litakuwa halisi kwenye maisha yako. Ukimtazama yeye, ukimtumaini yeye. Kwa endelea kumtumaini yeye, umwamini yeye. Kwa umempokea Bwana Yesu, tuandikie kwenye namba zetu ambazo zinapita hapo, tuandikie kwamba mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo. Mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo. Mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo. Na sisi tutakupa miongozo kadhaa kwa kadhaa ambayo itakusaidia katika maisha yako ya wokovu. Kwa Mungu akubariki, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Hongera, hongera, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana.